Siku ya leo asubuhi ameshaondoka na Yanga ameshathibitisha. Kwanza Simba mmefurahi?
Sisi hatuwezi kufurahi kwa mwalimu. Sisi hatuwezi kufurahi kwamba Nabi ameondoka. Nabi ana nafasi yake ya kumpongeza. Umeshaona? Sisi tulikuwa na watu vile vile pale kwetu. Umeshaona? Tulikuwa na watu wazuri tu pale kwetu. Tulikuwa na makocha sisi ambaye ukipigwa kona goli. Kopa diki. Yaani walikuwa watu, walikuwa nani? Unajua mwalimu inatarajia na mchezaji jinsi anavyomkubali. Umeshaona? Sisi mfano mdogo tu tukwambie tu kitu kimoja. Umeona Kibu? Kibu wakati yuko kule kila mtu aliponda na baadhi ya mashabiki na nani wote walimuona kwamba sio mchezaji. Si ndio? Lakini mwalimu kule alimuona na akampa na zawadi kwa akamwambia huyu ni mchezaji mzuri.
Wakati wako Dubai.
Wakati wako Dubai. Lakini walirudi hapa vitu walikuwa wanafanya na jina amepewa. Kwa sababu gani? Ni kwamba walimu unajua kuna vitu vao wanavyoviona. Umeshaona vile vitu wanavyoviona inabidi lazima tuwape heshima zao. Umeona? Leo hii kuna baadhi ya watu walikuwa hawamtaki Saido. Nani anakosa kujua hiyo? Watu walikuwa sasa yule mzee sijui nini, sijui nini. Lakini bosi Try Again akakaa akapiga mahesabu yake akasema hapa. Akakaa naye na nini, na bahati nzuri na viongozi wengine katika nani hao wamekubaliana kwa yani try yeye kitu anachofanya ni nini? Kwamba kuiomba bodi time nyingine pale, maana lazima kuna uongozi wa ngazi ya juu, wote lazima mkubaliane, si ndio? Lakini yeye alikuwa anapiga kifua kwamba huyu ni mchezaji ambaye anaweza kutufaa. Ikapitishwa kwenye bodi na kila kitu, mchezaji amesajiliwa. Yule pale nani, hakuna mtu anaweza kutegemea kwamba anaweza kumfikia Mayele magoli 17. Kapiga hat-trick akaongeza na kitu kingine juu yake. Sasa hii ni kwamba sisi tuna watu wa Simba, mimi huenda hata mwingine katika muono wangu mimi. Mimi simwangalii Nabi, mimi naangalia timu ya Yanga. Iko sehemu gani? Performance yake iko vipi? Imetulia vipi? Nabi ameitoa sehemu fulani kuingiza sehemu fulani. Lakini Simba ni wale wale, wachezaji ni wale wale walikuwa wanaambiwa kwamba ni wachezaji wabovu na kila kitu. Lakini waliamua kumfunga Yanga katika timu yake bora hiyo hiyo. Umeshaona? Kwa hiyo hivi vitu sisi tunasema mimi bora.
Haya.